Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Ukisikia kimenuka, kimenuka kweli. Sasa Diamond Platnumz uvumilivu umemshinda, ameamua kumwambia Husna Maulid amkome. Yaani amkome, amwache kabisa aishi maisha yake. Hayo mambo ya Husna kuanza kujinadi katika mitandao kwamba Diamond ni boyfriend wake, Diamond ndo mpenzi wake, Diamond ndo baba wa mtoto wake. Diamond amekanusha na amesema hataki mazoea kabisa. Yaani kama unataka kumsupport kuhusiana na kazi zake za muziki, msupport, lakini sio unaanza kujitia shobo kumposti katika Instagram page yako kusema ni mwanaume wako ndio amekupatia mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja dongo lile limeenda kwa Husna Maulid, na nimeona hata Juma Lokole amemwambia Husna, jitulize, kwa nini unamng'ang'ania mwanaume asiyekutaka? Kwa wewe ambaye ufahamu, kulikuwa kuna story ambazo zilikuwa zikitrend sana katika mitandao zikimuonyesha mwanadada anaitwa Husna Maulid ambaye amewahi kuwa Miss Kinondoni, ni rafiki yake Hamisa, ni rafiki yake na Esma, akiwa anasema kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume wake, ndiye baba wa mtoto wake. Tuliona hata katika ile siku ya Father's Day Husna aliweza kumposti Diamond akimtakia heri ya siku ya kina baba duniani badala ya kumposti mwanaume aliyezaa naye. Na hata tunafahamu kwamba mtoto wa Husna sio mtoto wa Diamond, kwa watu ambao tunamjua vizuri Husna, lakini Husna amekuwa akimposti Diamond kama baba wa mtoto, akishow love kwamba ndo baba wa mtoto, sijui anajiita mama D, mama nani, vitu kaa hizo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajielewa ameamua sasa huyu mwanamke atakuja kuniharibia mahusiano yangu, kwa sababu tunafahamu kwamba Zari anakaribia kurejea Tanzania. Sasa kama Zari anakuja kuleta watoto alafu atakukuta una date na watoto wadogo hao ambao tunasema bado wananuka maziwa, inakuwa haipendezi. Kwa kile kitu Diamond Platnumz kimemchosha, ameamua kuposti bandiko fulani kupitia Insta story yake akiweza kueleza kwamba hataki hizo shobo ambazo zinaendelea katika mitandao, mtu kujinadi kwamba yeye ni bwana yake hali ya kuwa hawana mahusiano hata kidogo. Kwa hiyo akawa ameposti kupitia Insta story yake. Aliweza kuandika hivi: nashukuru sana kwa upendo mkubwa wa madada mbalimbali ambao unazidi kuongezeka siku hadi siku juu yangu. Nawathamini na ninawapenda zaidi. Akainua ile mikono ya kuwashukuru. Ila tafadhali, kama unajua hatujawahi na wala hatuna mahusiano ya kimapenzi, usiseme tuna mahusiano, maana inakuwa haikai vyema. Na pia kibinadamu si sawa kwa mimi sasa hivi nianze kumtoa mtu nishai mtandaoni. Nawapenda sana na washukuru kwa sapoti kubwa mnayonipa. Akainua ile mikono ya kushukuru, alafu akaweka ile hashtag ya WCB for life, akimaanisha kwamba yani unajua ana mashabiki sehemu zote, sio tu Tanzania na Kenya na Uganda, Afrika Kusini, Nigeria, tunasema all over the world amekuwa na mashabiki kwa sasa, kwa sababu Diamond ni habari nyingine, na sio wanaume tu, hata wanawake. Kwa hiyo anashukuru wale mashabiki ambao wanaendelea kumsupport, lakini hapo hapo akasema tafadhali, kama unajua hatujawahi na wala hatuna mahusiano ya kimapenzi, basi usianze kusema mimi na wewe tuna mahusiano, kwa sababu haikai vizuri. Na mtu pekee ambaye amekuwa akisema na mahusiano na Diamond katika mitandao ni Husna Maulid, si ndio? Akawa ameandika vile, alafu akasema na pia kibinadamu haikai sawa, mimi nianze hapa kuja kuanza kukuposti kwamba Husna nikome niwe na kutagi, itakuwa highlight mantiki nzuri, nitaonekana kama nakudhalilisha, ndio itakuja tena pale kwenye udhalilishaji wa wanawake, si ndio? Sababu wanawake waga wanalia kwamba wanadhalilishwa na wanaume. Kama atafanya vile ku screenshot zile ambazo anaposti Husna na kuja kuandika pale, oh Husna nikome, mimi sio bwana wako, inakuwa hai make sense. Kwa hiyo inavyoonekana atakuwa labda ameshamfuata DM kumwambia Husna acha ya mambo, lakini Husna ameona bado anaendelea, kwa akaamua moja kwa moja aje aposti bandiko hilo na kumwambia kwamba sitaki uendelee kusema kwamba mimi nina mahusiano na wewe, haikai poa, kwa sababu mimi niko single and then ni mtu ambaye najiheshimu. Sasa kama utaendelea kusema kwamba mimi na date na wewe, mimi ni baba wa mtoto wako, hali ya kuwa wazazi wenzangu wanajua mimi na watoto wanne, wewe huyo wako nimemtoa wapi? Unajua huyo wako nilikupa ujauzito siku gani? Na kama Husna ungekuwa ni ujauzito wa Diamond, tungekuwa tushajua, sio jana wala leo. Hamisa asingeweza kumsaidia kwa sababu Husna alivyokuwa mjamzito alipata mitihani na mpaka alizaa kwa operation, alipata mitihani ya tumbo, amekaa Muhimbili muda mrefu sana. Watu ambao walimsaidia miongoni mwao ni Hamisa na Esma na kina Juma Lokole na watu wengine ambao wamekuwa wakibondi naye, walitengeneza hadi group kwa ajili ya kumchangia michango. Sasa kama ungekuwa ni ujauzito wa Diamond, Diamond angeweza kuvumilia mzazi mwenzake achangiwe michango na watu wa Instagram mpaka kuunda magrupu, si angemlipia tu hizo gharama za hospitali? Lakini binti wa watu ameendelea kung'ang'ania kama kupe. Watu walikuwa wanamwambia katika mitandao, Husna, acha kumng'ang'ania mwanaume wa watu, ni mtu ambaye anajiheshimu kwa sasa, hajataka kuexpose mahusiano yake. Wewe unakuwa unajiweka hivyo ili iweje? Kuna interview moja ameifanya leo Husna Maulid, akaulizwa kuhusiana na Diamond, akasema kwamba nampenda sana, kama nitaendelea kuficha hisia zangu Nitakuwa sina akili, ni bora niweze kuexpose tu nionekane nimeweka wazi hisia zangu, lakini ni mtu ambaye nampenda. Kwa nini unakuwa unampost katika Instagram page yako sijui nini unamuita Nasib, sijui ni kwa sababu Nasib tunajua hilo jina linatoka kwa wale watu ambao ni watu ambao wapo naye katika mahusiano. Fancy tunamjua kwa jina la Diamond Platnumz, si ndio? Dangote, Chibu. Akasema no, mimi napenda kumuita Nasib kwa sababu ndio jina ambalo nimelizoea na tumekuwa tukiitana hivyo, namuita Nasib naye ananiita Husna. Kwa hiyo hizo mambo zingine sijui nimuite Diamond, mtaita nyie mashabiki. Kwa hiyo yeye sio shabiki, ameshatoka level ya ushabiki, yeye ni baby, umeona? Na amekuwa akiposti mara kadhaa katika Instagram page yake, sio mara moja wala mara mbili. Amekuwa akiposti, anaandika, anampenda sijui nini. Kuna mmoja alianzaga kwanza kuposti Lion kama Lion, aliposti kuna siku picha ya Diamond Platnumz. Unaona sasa hivi katika muda huu Diamond ambapo hakuna show za kusafiri safiri, amekuwa akitulia nyumbani, anapiga mapicha mengi sana. Kama umepita katika Insta story yake na Instagram page yake, amekuwa akiposti sana picha. Akaposti hiyo picha Diamond amekaa ameshika kiglasi fulani hivi, akaandika Lion, afaka na kile kimoji cha Simba. Watu mbalimbali walienda kucomment pale. Kuna mtu mmoja alimwambia kwamba unapenda kumposti mtu ambaye hajawahi hata kukuposti, unajikuta Zari au Tanasha. Yeye akamjibu yule mtu kwamba as long as anajua majukumu yake kama boyfriend, sio lazima aniposti kukufurahisha wewe, akimaanisha kwamba kwa sababu anajua majukumu yake kama boyfriend, sio lazima labda aje kukufurahisha wewe kwamba ameniposti nini, lakini anajua nini ambacho ananifanyia. Kwa hiyo hapa alithibitisha moja kwa moja kwamba yeye na Diamond wana mahusiano. Hakuishia hapo, siku nyingine akaja akaposti picha video yake afu akaandika Mama D kama Mama D, yani Mama Simba. Watu wakasema kwamba he, kwa hiyo mmerudiana au labda ndo mmeanza mahusiano, kwa sababu watu wakana nauliza labda wamewahi kuwa na mahusiano huko nyuma. Kuna nyingine akaja akaposti picha akasema kwamba Nasib kama Nasib, alafu akasema uwa baba, siku ya kina baba duniani. Akaja akaposti akaandika Happy Father's Day, alafu aka turn off comment kwamba watu wasicomment. Watu wakaanza kumchamba katika peji zao, kwa nini usimposti mzazi mwenzio, lakini wewe kuto kucha unamposti mwanaume ambaye hana mahusiano na wewe. So baada ya Diamond Platnumz kumchana ukweli na kumwambia kwamba amkome, anashukuru support ya muziki lakini si mtu kujinadi kwamba ana mahusiano yake, Husna alienda kuposti kupitia Insta story yake akasema nacheka lakini naogopa, kwamba anamcheka Diamond lakini anaogopa. So watu mbalimbali walienda pale kumwambia ukweli, wakamwambia inabidi ukue. Miongoni mwao ni rafiki yao Juma Lokole, ilibidi amwambie ukweli Husna kwa sababu naye pia ameona kama Husna amezidi. Juma Lokole ali screenshot kile ambacho amekiandika Diamond, alafu akaunganisha picha ya Husna na Diamond, alafu akaandika tusizunguke sana, Husna kaa kwa kutulia bwana, tunamjua mpaka baba wa huyo mtoto huko Zanzibari, na sisi ndio tulihangaika na wewe mpaka jino la mwisho pale hospitali. Muache Simba yuko single sasa hivi, kiki hazina maana bwana, tufanye kazi. Akamwambia vile. Husna akaenda kumjibu Juma kwamba wapi nilipokujibu natembea naye. Sasa pale alienda kufurumishiwa comment, kipindi na screenshot kuna comment karibu 53, watu ukijaribu kumwambia kwamba kwani kwenye peji yako si umeandika, na mpaka unawajibu watu kwamba as long as anajua majukumu yake kama boyfriend sio lazima ni posti, mimi nikimposti imetosha. It means kwamba upo naye katika mahusiano. Kwa hiyo zile tabia za Husna Maulid Diamond zimemchosha, ameamua kusema ukweli na kumwambia kwamba bidada, fanya tu mambo yako. Haya mambo ya kuendelea kujinadi kwamba una mahusiano na mimi sijui nini, kwani mbona watu wengi waga wanamposti Chibu kama wale mafans, unamposti tu unamwambia nakupenda Diamond, napenda muziki wako, imeisha. Lakini sio kila dakika utakuwa unamposti katika Instagram page yako. Maybe wale watu ambao wanatumia zile Instagram za mafans ambazo unakuta labda Diamond tweet, Diamond nini, sijui Diamond nini hivyo, lakini hata wale hawawezi kusema kwamba una mahusiano naye. Iweje wewe ni mtu ambaye una maisha yako mengine, alafu hapa inabidi kwanza hata mtu ukae unamfikiria vizuri huyu binti, sababu ana mzazi mwenzie, yule mzazi mwenzie anajisikiaje? Unajua kwamba wewe kila saa kumnadi mwanaume mwingine alafu matumizi natoa mimi ya mtoto nini. Na anasema kwamba Diamond ndo baba wa mtoto wake, lakini Diamond amekataa. Na sisi tunajua ambao tunaambiwa vizuri Husna. Umeona mtu kama Juma Lokole amemwambia Husna, tunakujua vizuri, tulihangaika na wewe. Na mfano hai Husna kama angekuwa amezaa na Diamond, Hamisa asingemsaidia pale hospitali Muhimbili alivyokuwa anaumwa, mpaka Hamisa anatoa pesa mfukoni wanajichanga kwa ajili ya kumsaidia maradhi ambayo alikuwa yanamsumbua. Leo hii unakuja kujinadi katika mitandao. Diamond na wanawake watatu ambao tunawajua wamezaa naye ni Zari, Hamisa pamoja na Tanasha. Kama wao tu wengine hawakuweza kumposti, mtu kama Tanasha hakuweza kumshow love kwa Diamond katika Father's Day, we nani unakuja kuleta kiherehere? Zari alimposti, lakini pia Hamisa alimuwish pia. Wewe nani kwake unakuja kuleta kiherehere kwamba oh baby baby Mama D kama Mama D? Wewe Mama D wako umeutoa wapi? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, baadhi ya watu wakamwambia Husna, Mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Ukimwona bado amesimama ujue hayuko timamu. Unavyoendelea kujichekesha na kujifanya kwamba sijui nini, ameamua kukushushua. Alafu mwanaume kumchamba mwanamke, kwio kweli kweli. Kaamua kumkomesha. Ukiona mpaka mwanaume anaamua kukuchamba ujue hauko timamu. Sababu wapo wanawake ambao wanakuwa wanajinadi mimi na date na fulani because of fame ambayo yuko nayo yule mtu labda. Kwa hiyo Husna amepata kiki kwa hii wiki. Watu walikuwa wakimposti posti, oh, mpenzi mpya wa Diamond. Na alikuwa amethibitisha kwamba ana mahusiano na Diamond. Ndio maana watu tunasema okay, labda kweli wana mahusiano, lakini Diamond amemkataa. Tena akamkataa kwa upe. Hataki mazoea wala mahusiano naye. Hataki hiyo mambo ya kujinadi kwamba mimi sijui bebi wangu sijui nini, amekataa. Amesema kwamba hizo mambo zinakuwa hazifai. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta sasa mtu anaendelea kujinadi katika mitandao kwamba ni bebi wangu, ni bebi wangu. Amemwambia ukweli kwamba ule muda ambao nitakuja kukuposti kukushushua utajisikia vibaya. Sasa ni bora kama mtu mzima ujiongeze tu ukae kimya. Ameona amechoka. Yaani mwanamke kila siku kujinadi kwamba ana mahusiano naye, nampenda Nasib. Na siku ya leo amefanya interview. Hiyo interview ndio pia imemfanya Diamond na Isa amekuja kuandika baada ya kuiona hiyo interview, kwa sababu amesema nampenda sana, tunapendana. Kwa hiyo hivyo tu, baba mtoto wako ni nani? Ni mwanamuziki, ni mkubwa tu, ni msanii, sijui nini. Kwa hiyo Diamond ameona na kuelekea nitaharibiwa. Natengeneza nazari, tuelewane, aniletea watoto Tanzania, tuheshimiane, alafu tu mtu mwingine anakuja from nowhere kuja kuniharibia tena, inakuwa sio poa. Kwa hiyo Diamond ameamua kumchana wazi. Nikasema si mbaya tupige story mbili tatu na wewe utuambie hili ambalo amelifanya Diamond kuweza kumwambia wazi Husna Maulid, amefanya sawa, angemkalia kimya akaendelea kujinadi, au wewe unaonaje kwa upande wako? Ni bora angekaa kimya au unamshauri kitu gani Husna kulingana na hichi ambacho kinaendelea na yale ambayo ameendelea kujinadi vile katika mitandao kwamba ana mahusiano na Diamond hali ya kuwa Diamond amemkataa? Drop comment yako alafu sisi tutapita nayo. Asante sana, asante kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.